Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, kwa niaba ya makamanda, maafisa na askari wa vikosi vya bezi ya Shinyanga, naomba kutumia fursa hii kukukaribisha sana katika bezi yetu. Tunakukaribisha na kushukuru sana kwa uamuzi wako wa kutembelea kanda yetu ya Shinyanga pamoja na ratiba yako kuwa ngumu kulingana na shughuli zako.
Ni mwendelezo wa ziara ya Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax mbunge, ambapo amewasili mkoani Shinyanga na kutembelea vikosi vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania bezi ya Shinyanga. Mara baada ya kuwasili mkoani Shinyanga, alilakiwa na mwenyeji wake Base Commander Kanali Machuza Alex Sunzu, ambaye pia ni mkuu wa kikosi cha 941 Regiment, akiwa ameongozana na Brigadier General Julius Gambos, kamanda brigade ya 202 KV.
Jambo Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi wa Jeshi la Kujenga Taifa, hii ni gadi ya heshima iliyoandaliwa na 941 Regiment. Tupo tayari kwa ukaguzi wako. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, asante kwa ukaguzi wako. Naomba kutawanya kikundi.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, hebu fuatana nami basi kujionea ziara yote ya Waziri Stergomena Lawrence Tax hadi alipoongea na maafisa na askari bezi ya Shinyanga.
Vikosi vya bezi ya Shinyanga kwa ujumla, kwa sababu ya muda kila kikosi hakitaweza kutoa presentation yake, lakini tumeandaa ya pamoja ambayo nitaipresent mimi hapa, lakini watakuwepo watakao na chip in kwa pale ambapo panawahusu, ili tukupe nafasi wewe uje umalizie kwa mwisho kabisa ku wind up. Lakini kila kikosi kimeandaa taarifa yake, tutakukabidhi mheshimiwa. Ila tutakapoenda kikosi cha 516 Atakupa naye briefing ya kikosi kile, specifically kikosi chake, lakini ambayo tayari utakuwa umeshakabidhiwa kwenye hard copy hapo. Ifuatayo ni wasilisho la utendaji wa bezi kwako wewe Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax, mbunge, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Linawasilishwa na mimi Kanali Sunzu, Base Commander. Jumla. Mheshimiwa Daktari Stergomena Lawrence Tax, mbunge, waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa, kwa niaba ya makamanda, maafisa na askari wa vikosi vya bezi ya Shinyanga, naomba kutumia fursa hii kukukaribisha sana katika bezi yetu. Tunakukaribisha na kushukuru sana kwa uamuzi wako wa kutembelea kanda yetu ya Shinyanga pamoja na ratiba yako kuwa ngumu kulingana na shughuli zako. Aidha, tunakupongeza kwa kuteuliwa kwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Tunakuombea afya njema na kila la heri katika kuiongoza wizara yetu. Kusudi ni kutoa taarifa fupi kwa ajili ya vikosi vya bezi ya Shinyanga kwako wewe waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa. Wasilisho langu litajikita katika upeo ufuatao: utekelezaji, mambo tunayotekeleza katika bezi yetu. Tutaongelea ikama, mipaka ya kambi, miradi mbalimbali inayotekelezwa na vikosi, mafanikio, changamoto, mapendekezo na mwisho nitahitimisha. Hali ya usalama. Kwa ujumla, hali ya usalama katika makambi yetu ni shwari na makambi yote yanadumisha ulinzi masaa 24. Aidha, ulinzi unaendelea kuimarishwa kwa kuweka security light, kujenga watch tower, na kila kikosi sasa hivi kina mpango wa kufunga security cameras, na kuna baadhi ya vikosi tayari vimeshaanza kufunga kama IT2. Kwa hiyo vikosi vyote tuna mpango huo kulingana na matishio ya hivi sasa ya contemporary threat, tunatakiwa kuwa na usaidizi wa kamera. Afya. Hali ya afya kwa maafisa, askari, watumishi wa umma na familia zao ni nzuri. Hospitali za jeshi kanda ya Shinyanga. Hospitali za jeshi kanda ya Shinyanga tunazo mbili. Moja iko hapa 941 ambayo baadaye tutaenda kuiangalia, na nyingine iko 516 Kizumbi. Zote zinaendelea kutoa huduma kwa maafisa na askari, watumishi wa umma na familia zao. Aidha, raia wa vijiji jirani vinavyozunguka maeneo ya makambi wanaendelea kupata huduma nzuri katika hospitali hizi. Tahadhari ya Uviko 19 inaendelea kuchukuliwa kadri maelekezo yanavyotolewa na ngazi za juu za jeshi pamoja na Wizara ya Afya. Aidha, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga imegawa dozi za chanjo katika hospitali, zahanati na vituo vya afya vikiwemo vituo vyetu kwa ajili ya kuchanja maafisa, askari, watumishi wa umma, familia zao na raia wanaopata huduma katika vituo vyetu. Chanjo hiyo ni hiari kwa wanaohitaji na wanaendelea kuchanjwa. Mafunzo. Hali ya mafunzo kwa vikosi vyote yanaendelea kufuatwa kwa kufuata mwongozo wa mafunzo uliotolewa na Makao Makuu ya Jeshi la Nchi Kavu wa 2021, 22, 22, 23 kwa kila kikosi, na baadhi ya mazoezi yanaendelea kufanyika kwa kushirikiana, kwa mfano michezo ya route march na michezo ya mpira. Mahusiano. Vikosi bezi ya Shinyanga vinaendelea kudumisha mahusiano mazuri kati ya vikosi na vikosi, taasisi za kiraia na serikali, pamoja na raia wanaoishi karibu na maeneo ya kambi kwa kuratibu shughuli mbalimbali za kijamii. Aidha, raia wengi wanapata huduma za matibabu katika zahanati zetu za kijeshi kwa bei nafuu. Hizi zahanati zinatuongezea mahusiano mazuri sana na raia wanaotuzunguka, kwa maana kwamba tunahudumia vizuri kwa bei nafuu, na hata kama hawana hela tunawatibu bure. Kama wanahitaji usafiri hawachangii mafuta ya kuwapeleka kwenye hospitali za rufaa. Kwa hiyo hii inatufanya kuwa karibu nao. Vya bezi ya Shinyanga vinashirikiana kuweka alama za mabango ya tahadhari kwa raia wasiingie kwenye maeneo ya jeshi kufanya shughuli za kibinadamu. Aidha, vinashirikiana kufanya doria kwa kuzungukia maeneo yote ya jeshi kama ilivyo makambi yote Tanzania. Changamoto ya mipaka iko kila mahali. Raia wanavamia maeneo ya jeshi katika kulima na inaleta migogoro. Lakini jingine ni kwamba wako raia ambao tuliwakuta, makambi yaliwakuta. Kwa hiyo hawa kwetu hapa walishafanywa tathmini lakini hawajalipwa. Kwa hiyo wanaendelea kuishi makambini. Lakini tunashukuru juzi juzi hapa tulipata wapima kutoka ofisi ya ardhi wizarani, wamekuja wamefanya tathmini upya. Nafikiri tuna imani kwamba sasa labda tunaenda kupata suluhisho. Afande, vikosi vya bezi ya Shinyanga vilipokea na kutii maelekezo ya mkuu wa majeshi ya ulinzi kwa kuanzisha miradi mbalimbali kwa lengo la kupunguza nakisi ya bajeti ya jeshi kwa kuzingatia mazingira tuliyonayo. Baadhi ya miradi iliyopo ni ifuatayo. Kwa ujumla, tumeanzisha resort, maduka, miradi ya kuotesha miti kwa kuzingatia mazingira, kutunza mazingira, miradi ya kujilisha, bucha na kadhalika. Miradi hii kwa kweli imetusaidia kwa kutondolea matatizo madogo madogo pale makao makuu inapokuwa haijatuma fedha, basi miradi hii inatusaidia kutatua shida zetu katika vikosi. Mafanikio. Bezi yetu ya Shinyanga inajivunia sana mafanikio mengi ambayo yamepatikana kwa utendaji kazi wetu. Machache kati ya hayo ni ifuatavyo: kuendelea kudumisha shughuli za ulinzi na usalama wa bezi ya Shinyanga na mikoa yote ya Magharibi. Kudumisha hifadhi ya zana zetu na vifaa mbalimbali tunavyovimiliki. Tunaendelea kudumisha ushirikiano na mahusiano mazuri kati ya vikosi vyetu, taasisi nyingine za ulinzi na usalama katika mikoa ya Magharibi na raia wanaotuzunguka. Mwisho, tunaendelea kudumisha nidhamu na weledi kwa maafisa na askari vikosini. Mwisho, kwa niaba ya maafisa na askari vikosi bezi ya Shinyanga, natoa shukrani za dhati kwako wewe binafsi kwa kuweza kutenga muda wako kuja kutembea vikosi vya bezi ya Shinyanga, kujionea hali halisi ya mkoa wetu na kuona changamoto zetu. Karibu sana afande.
Eneo la dispensary ya Base limegawanyika sehemu mbili, jengo la zamani na jengo jipya. Hili ndilo jengo jipya ambalo tumelitenga kwa ajili ya kutoa huduma ya upimaji, kugundua wale ambao ni positive, kupunguza maambukizi kwenye jamii yetu
Kwa hiyo ni upimaji wa kila kitu, ukimwi tu.
kwa virusi vya ukimwi peke yake hapa, peke yake.
Kanali George Kiamba, Kaimu Regiment Commander 976 Luteni Kanali Bonaventure Mnimbo, Mshauri Kaimu Mshauri Jeshi la Akiba Mkoa wa Shinyanga Luteni Kanali Mwakasege, maafisa wakuu, maafisa wadogo, Mr. RSM, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa P9067 Luteni Kanali Siraji Omari Balekao, ndiyo kamanda kikosi cha 516. Kwanza kabisa nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupatia nafasi hii tukiwa wenye afya na kuweza kukutana hapa na mgeni wetu wa heshima, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Nikuombe sasa nikupitishe kwenye historia fupi sana ya kikosi. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, mwaka 1976 mpaka 78 kulikuwa na chokochoko mpakani huku upande wa Kagera. Kwa hali hiyo hapa palianzishwa kikosi kinaitwa 407 kwa ajili ya kutoa msaada katika vikosi vilivyokuwa mstari wa mbele katika vita vya Kagera. Mwaka 1980 hadi tarehe 31 mwaka Agasti mwaka 1993 kikosi kilikuwa ni deti ya 512 ambayo ilikuwa Mwanza, kwa sasa inaitwa Military Transit Camp Mwanza, nadhani ulipita pale, kilikuwa chini yake. Na baadaye mwaka 1993 kikosi cha 516 kilianzishwa rasmi eneo hili kutimiza majukumu kama Ammo Depot. Lakini pia tunatoa msaada katika mamlaka za kiraia pale zinapotolewa taarifa za kuonekana vitu vinavyofanana na mabomu au pengine katika maeneo yetu ya mafunzo ikaonekana kitu kinachofanana na bomu, sisi tuko tayari kwenda kuondoa vitu vya namna hiyo katika maeneo na popote tunaenda. Sambamba na hilo, tuna jukumu lingine la ulinzi wa kambi yetu, lakini pia tunafanya mafunzo kwa ajili ya jukumu kubwa la jeshi la kuweza kuitetea nchi yetu na mipaka ya nchi yetu. Ili kutimiza dhima ya kikosi, tuna dira. Dira yetu ni kuwa kikosi bora chenye weledi wa hali ya juu katika kutoa huduma endelevu na ya kitaalamu ili kukabiliana na mabadiliko yasiyotabirika ya kimapigano katika mbinu majukumu yetu kama kawaida. Mheshimiwa Waziri, tunayo zahanati yetu ambapo maafisa na askari wanatibiwa, na aidha zahanati yetu inatoa pia huduma kama ulivyoelezwa katika zahanati ya Bezi. Waliambia kwamba zipo zahanati mbili. Zahanati yangu pia inatoa huduma kwa raia wanaotuzunguka, lakini pia familia nyingi za askari walioko Old Shinyanga zinaishi hapa mjini, kwa hiyo nazihudumia mimi. Na kwa hali hiyo naelemewa kwa kiasi fulani, wakati mwingine mtu anahitaji kulazwa, zahanati yangu ni ndogo, nikatumia initiative. Kulikuwa na jengo naliona katika slide, hili lilikuwa ni mabati juu mpaka chini. Nikamuuliza engineer, hivi hatuwezi kushikilia hili bati likabaki juu, alafu tukapiga tofali huku ili tuigeuze iwe ni wodi ya kulaza wagonjwa? Akasema inawezekana. Tukajaribu kuchota katika rasilimali zetu za miradi, tukaibadilisha hili jengo, sasa limekuwa hili hapa. Tumekwamia hapa, tumeishiwa, lakini liko katika stage ya kumaliziwa. Tunasubiri labda tunaweza kupata nusura popote, lakini pia hii ni wodi ambayo sasa tutakuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa badala ya kuwakimbiza katika hospitali zingine. Nitakuomba Mheshimiwa Waziri hata ukalione tu kwa macho yako hilo jengo kabla. Miradi ya kikosi. Mheshimiwa Waziri, tulipokea kwa mawazo chanya kabisa maagizo ya mkuu wa majeshi ya kuacha kuwa tegemezi kwa 100%. Kwa hiyo tukaanzisha miradi mbalimbali ili tuweze kujikwamua katika changamoto ndogo ndogo za kiutawala. Na tumeanzisha miradi kama ifuatayo. Katika kikosi changu na mradi wa duka unafanya vizuri na umeepusha tatizo la askari au wapiganaji wanapokuwa katikati ya mwisho wa mwezi wamepungukiwa kwenda kukopa uraiani. Kwa hiyo tunawauzia kwa keshi na hata kwa mkopo, na linachangia katika maendeleo ya kikosi. Tuna mradi wa chakula Kizumbi Catering Service. Huu mradi enzi hizo wakati tunapewa huduma na mzabuni ulikuwa na hali hii. Hapa ni jiko la kuni. Kama unavyoona mazingira haya na kuni hizi, manake hatukuwa marafiki wa mazingira. Tumebadilika. Tumetengeneza jiko sasa zuri la kisasa ambalo linaonekana hivi kwa ndani. Kuna majiko ya gesi na kuna gesi mtungi wa tani 1 ambao kwa gharama yake ni milioni 10. Hatukununua. Tuliingia tu mazungumzo na wauza gesi, tuleteeni mtungi tutanunua gesi kwenu. Kwa hiyo wao wanafanya kuja kutujazia gesi, tunanunua gesi. Na pia mradi huu tunaweza kusema tumechangia katika tatizo la ajira kwa sababu tuna vijana ambao tumewaajiri na tunawalipa takriban kwa mwezi 1,700,000 kila mwezi kwa posho za kutusaidia huduma za jikoni. Tuna mradi wa bucha, tunachinja ng'ombe watatu kwa wiki na nyama hii tunanunua wenyewe. Kizumbi Catering Services pia ni mteja wetu, inatoka mfuko wa kushoto inaingia mfuko wa kulia. Kwa hiyo badala ya kwenda kununua nyama uraiani, tunanunua nyama ambayo tuna uhakika kwamba ni nyama ambayo tumemchinja wenyewe na hakuna shida. Na pia tumetii maagizo ya serikali kutotumia vigogo, tunatumia mashine ya kukatia nyama kama inavyoonekana hapo. Tuna mradi wa nyuki. Huu mradi bado uko katika research, lakini unakwenda kufanya vizuri. Mwaka huu tumevuna kidogo asali, lakini tunatarajia mwezi wa 7 mwaka huu unaoanza 2022 huenda tukavuna asali lita 70 na zaidi na tukapata kama 700,000 na kuendelea na 500,000. Na tuko katika ndo tunajaribu tuna invest kidogo kidogo, tuna order za kutosha sasa hivi kutoka kwa wenyewe kwa wenyewe. Lakini pia niliona nilikuwa nasikia uchungu wakati najenga maghala haya na naagiza matofali uraiani, kwani mimi siwezi kupiga tofali ambazo ni standard, badala ya hela kumpa raia zikaingia ndani kwa ndani. Kwa hiyo ni declare interest kwamba nimeanzisha huu mradi na fight ule niweze kupiga tofali nzuri na hela zibaki ndani. Tumeanzisha mradi wa maegesho ya magari usawa magharibi kama nilivyosema, barabara kutoka Mwanza kwenda Kahama. Mradi huu pia ni mpya na wenyewe umefunguliwa tarehe 25. Nimetoa ofa mpaka tarehe 1 kupaki bure ili tuweze kupata wateja wa kulaza magari, na kulaza gari moja itakuwa shilingi 3,000 watakapokuwa wameuzoea. Na kuanzia hapo tutaanzisha facilities zingine, duka letu tutalisogeza kule na baadhi ya mambo mengine muhimu ambayo yatakuwa yanahitajika kulingana na mradi huu. Kwa hiyo mradi huu bado ni mpya, lakini tunatarajia baadaye utaleta tija kubwa. Afande, kutokana na miradi hii kumekuwa na mafanikio mengi na maendeleo mengi ambayo tumeyafanya. Kwa ufupi na kwa uchache, niombe nikupitishe katika mafanikio machache ambayo tumeyapata. Mheshimiwa Waziri, kikosi changu hakikuwa na mesi hata moja mpaka nakuja hapa 2017. Lakini mbele yako jengo linaloonekana ilikuwa ni mahakama ya mkoloni ambayo ilijengwa mwaka 1966, na jengo hili lilikuwa limekaa tu linaonekana, lakini nilivyoliangalia mimi ni jengo la mawe, jengo madhubuti. Kwa hiyo tulichokifanya tulilikarabati, tukalibadilisha ndani, mfumo wa ndani, na sasa maafisa wana sehemu ya kupumzika ambayo kama inavyoonekana kwa ndani iko hivi. Nadhani tutapata chakula hapa, utaliona kwa vizuri zaidi. Baada ya kumaliza kwa maafisa, nikasogea kwa wateule pamoja na senior NCO. Kulikuwa na jengo ambalo walikuwa zamani wanatumia kuwekea ndama, ilikuwa ni bovu bovu, nikalibadilisha na lenyewe nikalitengeneza ili senior NCOs na wateule wangu wapate sehemu ya kupumzika, pia kupata chakula. Kwa hiyo pia nimepata mesi ya senior NCOs na wateule. Lakini baada ya hapo tukafikiria, ikawa inaniuma sana kwamba tumemaliza kwa viongozi, lakini sasa askari wako kwenye sehemu kama hiyo unavyoiona Mheshimiwa Waziri. Hili ndio mesi la askari ambao ndio wengi kuliko hata sisi, lakini kulingana na nguvu ya kujenga mesi kubwa kama hii Huwa ni ndogo, ilibidi tuanzie padogo, lakini nikasema nijitahidi tuanzishe tu kidogo kidogo, viongozi watapita watatuona na miradi yetu kidogo kidogo tafika. Kwa hiyo ni wakati naanzisha alipita mkuu wa majeshi Afande Mabeyo na akakuta juhudi zangu, nilikuwa sijajenga hata huo msingi, alikuta nimeweka tofali, akanichangia milioni 20. Mimi mfukoni nilikuwa na milioni 15. Msingi huu umegharimu karibu milioni 35. Tumejenga msingi madhubuti ambao kwa hakika baada ya kujenga jengo hili litakaa muda mrefu. Tumesimama hapa, tumeanza kukusanya tofali sasa, lakini nguvu kazi ni sisi wenyewe. Tukifikia muda wa kujenga, Mheshimiwa Waziri, ukifika hapa huwezi kunitambua wala huwezi kujua nani ni nani, wote tunakuwa ni vibarua. Kwa hiyo tumeshakusanya tofali, tunataka kwenda kwenye hatua ya superstructure, yani kuinua jengo. Tumekatikiwa na nguvu, tunakusanya nguvu kidogo kidogo. Tuone huenda pengine mikakati ya jeshi au wizara ikatu. Tulikuwa na tatizo la umeme kama nilivyosema, nilikatikiwa na umeme hapa karibu miezi miwili na wakashindwa kunirudishia, ilibidi nijiongeze kwa kutumia ile miradi, nikanunua standby generator, nikaa natumia generator kwa shughuli za kiutawala. Hii ni generator ya zamani, nayo tuliifufua inafanya kazi. Kwa hiyo generator zote mbili zinafanya kazi. Lakini pia tumenunua pawatila. Pawatila hii tunaikodisha, inalima mashamba ya askari, inalima mashamba ya raia. Tunaikodisha eka moja shilingi 40,000 mpaka 45. Kwa kipindi hiki cha msimu wa kilimo inatusaidia. Kama sio msimu wa kilimo, hata kusafirisha inatera, kusafirisha vitu kutoka hapa kwenda sehemu nyingine inatusaidia, na hata kurekebisha mazingira. Mheshimiwa Waziri, katika kutunza magari tuliona tujenge car park. Hii car shed, magari yetu yote yanakaa kwenye shedi ili yasiharibiwe na jua, pamoja na kwamba kama ulivyoelezwa na base commander, gharama za kutunza magari ni kubwa, spare parts ni ngumu, lakini angalau kile tunachoweza kufanya sisi tumekifanya. Mheshimiwa Waziri, umeeleza changamoto nyingi, lakini kwangu mimi ambacho niombe pia nikueleze, uchakavu wa maghala ambao nimeshaizungumza ndio changamoto kubwa, kwa sababu ndio shughuli yangu ya msingi, lakini pia nikushukuru kwamba tayari hatua zimeshaanza kuchukuliwa. Kwa hilo sina wasiwasi, nikuombe labda kwa maghala mengine yanayofuata tutasimamia, mimi nakuahidi tutasimamia vizuri kama tulivyosimamia kwa maghala haya mawili ambayo tulipewa fedha, ili maghala yote yajengwe na tuepukane na maghala haya ambayo ni hatarishi kwa mali pia na kwa maisha ya watu. Lakini baada ya ujenzi wa maghala haya, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi, tutahitaji vitendea kazi. Maghala haya ni marefu sana kama utakavyoyaona. Tukitumia kwa kutumia nguvu ya binadamu hatutalitumia ghala inavyotakiwa, na pengine tutahitaji forklift. Forklift kwa ajili ya tupange stack ya kwanza, alafu tupange stack ya pili chini, tuipandishe juu ili tutumie space vizuri. Kwa hiyo vitendea kazi itakuwa ni muhimu.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Tafadhali endelea kufuatilia taarifa zetu kupitia mitandao yetu pia ya jamii, upande wa Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Wizara ya Ulinzi na JKT. Pia uweza kupata taarifa zetu kupitia website yetu ambayo ni www.modans.go.tz.